Hizi pesa za milioni 15 ambazo tutamalizana leo kuwekana mikataba ni mwendelezo ambao KCB kabla ya hapo imefanya. Kabla ya hapo KCB ilikuwa mikopo kwa mwaka 2010 na 2024 tulitoa kama dola milioni 13, na tulipopata hii assistance kutoka kwa watu wa Water Equity tumeongeza milioni 15. Kwa mwaka 2024 peke yake tumetoa mikopo ya zaidi ya milioni 28 kwa ajili ya sekta ya maji safi na maji taka. Lakini kama nilivyosema awali ni kwa ajili ya kuweka juhudi ambazo zinahakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maji bila kukosa. KCB imejizatiti katika sekta hii. Kama nilivyosema awali kwamba huu ni mwanzo tu wa ushirikiano wetu na watu wa Water Equity. Nilikuwa naongea na Njeri leo asubuhi, namwambia tunawezekana kupata zaidi ya hizo, akasema usiwe na wasiwasi, akisha tokea kitu kimekaa sawa. Lakini kuna manufaa makubwa sana huu ushirikiano. Moja kwa nchi kama nilivyosema, kwa ajili ya Watanzania kupata maji, na kama sera ya serikali ya Jamhuri ya Muungano ilivyo kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata maji kupitia Dr. Samia Suluhu. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda. Maji safi yakipatikana, maana magonjwa hakuna na vitu vingine hakuna. Kwa tunahakikisha kwamba uchumi wa kwenda Tanzania vizuri kwa kupata maji safi na salama. Lakini katika sera ya uendelevu, katika kiini cha mkakati wetu wa biashara, katika mabranchi zetu 18 zote ambazo zimejizatiti vizuri kuhakikisha kwamba tunapata wateja ambao wanakuja kwa ajili ya kuchukua mikopo hii ya maji safi na maji taka wanapata. Katika branch zetu 18, staff wa KCB wameweka vizuri na wamejiandaa kwa kadri wawezavyo kuhakikisha kwamba wameweza kufanya mambo yamekaa vizuri. Kwa hiyo ushirikiano huu mmoja, kama nilivyosema awali, kwanza ni kuunga mkono juhudi za serikali, lakini cha pili kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda salama katika maji safi na salama, na tukasema kwamba maji ni uhai. Tulivyoanza mwaka 2024 discussions na watu wa Water Equity ilikuwa ni ngumu kidogo, kwamba sasa mtu akizungumzia maji safi na maji taka anaishia wapi? Kwa hiyo kwenye maji taka na maji safi kuna vitu vingi vya kufanya. Tunazungumzia miundombinu yote ya maji, kwa mfano viwanda vya kutengeneza mabomba ya maji, tunazungumzia kuhusu habari ya visima vya maji, tunazungumzia habari ya kusafirisha maji safi na maji taka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hivyo vyote katika mikopo ambayo tumepata kutoka kwa watu wa Water Equity vitakuwa financed na kupitia KCB. Ukija wakati wowote, ukitembea branch yoyote katika hizo branch 18 utaweza kufanikiwa. Kwa ujumla mimi niwashukuru sana ndugu zetu wa Water Equity, kwa sababu kama hapo ni mwanzo tu tulipoanzia, tukienda mbele zaidi tuweza kupata zaidi na watakao wanufaika ni watu wa.
Tunawekeza katika taasisi ya kifedha, biashara na miundombinu katika masoko yanayoibukia na yale yaliko katika hatua za awali ili kusaidia jamii zenye kipato cha chini kupata suluhisho la maji safi na usafi wa mazingira. Upatikanaji wa maji safi na huduma za usafi za mazingira ni muhimu kwa ustawi wa binadamu. Hata hivyo, watu bilioni 2 hawana maji salama na bilioni 3 wanaishi bila vyoo salama. Mabadiliko ya tabia nchi yanazidisha changamoto hii kwa kuathiri upatikanaji wa maji kupitia mafuriko, ukame na uongezeko la joto. Familia zenye kipato chini mara nyingi ndizo zilizo hatarini zaidi, zikikabiliwa na hatari za kiafya na changamoto za kiuchumi kutokana na ukosefu wa maji safi na huduma za usafi wa mazingira. Mkakati wa uwekezaji wa Water Equity unalenga kutoa mtaji kwa taasisi za kifedha zinazotoa mikopo ya maji na usafi wa mazingira kwa watu wa kipato chini. Uwekezaji wetu unawezesha taasisi hizi kupanua programu zao za mikopo, kusaidia familia kujenga miundombinu ya maji majumbani mwao, vyoo na vifaa vya usafi wa mazingira. Kama sehemu ya dhamiri hii, Water Equity imetoa mkopo wa dola za Kimarekani milioni 15 kwa KCB Tanzania Ili kusaidia benki hiyo kufadhili miradi muhimu ya maji kwa kushirikiana na taasisi za kiserikali kama RUWASA na DAWASA. Fedha hizi zinalenga kusaidia kufanikisha malengo ya maendeleo ya taifa la Tanzania na kuboresha upatikanaji wa maji na usafi wa mazingira kwa jamii mbalimbali nchini. Zaidi ya hayo, kampuni ya Water.org imetoa msaada wa kiufundi, yani capacity development, kwa KCB Tanzania.
Ama kupanua wigo wa upatikanaji wa maji Tanzania. Na hapa tunafanya hii kazi tukijua kabisa kwamba serikali na yenyewe iko bega kwa bega katika kupeleka maji hasa sehemu zile ambazo ni sehemu zenye changamoto hasa za vijijini. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba watu wa DAWASA hata wao watakuwepo na sisi leo hapa kwa sababu tunafanya kitu kimoja. Lakini hii maana yake nini? Hii ni sustainability. Tunafanya sustainability, tunafanya maendeleo endelevu kwetu sisi KCB Bank, lakini kwa jamii inayotuzunguka na kwa nchi kwa ujumla. Na ndio maana nafikiri hata Water Equity walipokuja walituona kama sisi ni mapatna sahihi kabisa, ambapo hata kabla hawajatupa milioni 15 za Kimarekani walijua kabisa KCB Tanzania tayari tuko kwenye hiyo sekta ya maji, tunasaidia maji masafi na usafi wa mazingira. Kwa hiyo leo tunakuja kuhitimisha hili kwa kuonyesha kwamba hiki kitu kilifanyika na kinaendelea kufanyika na tuna ushirikiano ambao ni endelevu.